JKT Queens ni mshindi sasa, umeibuka kwa ngao ya jamii leo. Na wewe uko unacheza kama nafasi ya beki. Hebu tuambie mchezo wa leo ulikuwaje?
Mchezo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha, tumechukua kombe leo, tumecheza fainali mara mbili. Hiyo ndio ilikuwa fainali yetu ya pili, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuchukua ubingwa. Kwa nafasi niliyokuwa nacheza ni nafasi ngumu, nilikuwa nacheza na watu wenye experience kubwa, ni watu ambao wanajua, kwa mchezo ulikuwa mgumu.
Mlicheza na Ceasiaa Queens, mlipiga bao nyingi sana leo. Hii imekuwaje mmepunguza mabao mpaka kupata bao moja au kwa maana ya fainali?
Siwakosei heshima Ceasiaa Queens, lakini kwenye ubora ukilinganisha ubora wa Yanga na Ceasiaa Queens ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Ceasiaa walikuwa na ubora mdogo kidogo, na ukilinganisha na ubora wa Yanga, Yanga ni timu kubwa, timu yenye ushindani, kwa hiyo ndio maana tumeweza kuaso kupata ile goli.
Ulikuwa unahakikisha striker wa Young African wa Yanga Princess hapiti pale. Vipi maelekezo ya mwalimu yalikuwaje?
Yule kweli ni mchezaji mzuri, maelekezo ya mwalimu tumefuata kile mwalimu alichotuelekeza kwenye uwanja wa mazoezi, ndio maana leo hajapata nafasi nyingi za kufika golini.
Nini hasa mwalimu alikwambia pindi unaenda kwenye mchezo kipindi cha kwanza hadi cha pili na kuhakikisha anahakikisha asipite hata mara moja?
Mwalimu alichoniambia kwamba yule ni mchezaji mzuri na mimi pia ni mchezaji mzuri, kwa hiyo mimi natakiwa nitumie akili yangu yote na kitu cha ziada nijitoe, niweze kufanikisha timu yetu iweze kupata ubingwa.
Pengine katika ligi za mbio za ligi kuu sasa, mtu watarajia nini mashabiki wa JKT Queens?
Sasa tunaenda kuanza ligi kuu ya wanawake. Mashabiki wetu wazidi kutusapoti kwa sababu wao ni sehemu ya mchezo. Tunawaahidi tutaendelea kufanya makubwa, tutaweza kuchukua hata ubingwa wa ligi kuu ya wanawake.
Malengo pengine kama JKT Queens imejipanga vipi?
Sisi malengo yetu siku zote tukiingia uwanjani sisi tuna enjoy kucheza mpira. Kwa hiyo malengo yetu kama hivi tumeanza na ngao, malengo yetu ni kucheza ligi na kuchukua ubingwa wa ligi.
Mwaka jana mmemaliza nafasi ya pili, pengine safari hii mnataka ubingwa?
Tumuombe Mungu inshallah tutachukua ubingwa.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Asante.